Isipokuwa mimi na kazi na Dube, Dube namtaka mimi lakini sijui nitampataje.
Dube unamtaka mzee Chembela?
Sana, sijui nitampataje. Lakini nitafanya kila njia nikutane na Elis, nimuombe Dube nikae naye kama na masaa mawili matatu tu hivi kwanza.
Una kazi naye ipi mzee Chembela?
Naijua mimi. Umeona?
Ni wazee ndo.
Saikolojia unajua ya mtu inaondolewa na mtu. Lakini pale anapokuelezea kwamba bwana mimi nahisi hivi, nahisi hivi, nahisi hivi, nahisi hivi. Ah, kumbe ndio hivyo mjukuu wangu wewe. Ngoja tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Ah, nenda kajaribu.
Kwa hiyo unataka kumjenga kisaikolojia.
Ehe.
Hilo ndio lengo hasa.
Hilo ndio lengo langu haswa. Alafu nataka kumuuliza wanajihisi vipi? Unajua mtu muulize anapokuwa mpirani pale anajielewaje? Au anapopewa mpira anakuwaje? Yule mwenyewe kwa sababu ndo yuko pale anakwambia mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi, niko hivi. Kwa hiyo wewe jinsi ya kumsaidia ni tayari. Sikiza nikwambie, mimi Kakolanya nilimsaidia.
Wewe mzee Chembela?
Kakolanya? Ha? Kakolanya mimi nilimsaidia. Alipokuja kukaa sawa akadaka mpira sana yule mtoto. Simba wakaja wakampola. Haya nenda baba, wewe si unaondoka nenda. Mimi namjua vizuri Kakolanya mpaka wazazi wake, majina yao yote ninayo. Sasa mimi nataka nimpate Dube naye niongee naye hata kama dakika 10 15 hivi, nimuulize anajihisi vipi yule, kwa sababu kuna sehemu nyingine sio sehemu ya kukosa kufunga. Wanaona nini?
Nahisi kuna vitu anaviona mzee Chembela
Sana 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 sana.
ambavyo wengine hatuvioni. Kwa nini unahisi hivyo?
Mimi ndo nahisi hivyo. Yule ukimwangalia hata jinsi akipokea ule mpira anakuwa kwamba hayuko kama Dube yule unamfahamu wewe. Umeona? Alafu baadaye anajilaumu, anastuka anajilaumu. Umeona? Sasa yule anatakiwa kukaa na watu aeleze jinsi gani anakuwa ili watu tupate kumsaidia, tupate raha. Sisi ni shida yetu raha. Mwanachama na mpenzi haja yake furaha, hana haja nyingine.
Lakini mzee Chembela si alienda kwenye maombi kule?
Nisikilize bwana, mimi ndo ninachokwambia. Mimi ndo ninayekwambia. Umeona?
Alienda kwa Suguye kwa ajili ya maombi.
Mtu akaenda X-ray akapigwa X-ray akaonekana hana kitu, alafu baadaye kitu kiko pale pale.
Kwa ni sawa na Dube amefanyiwa x-ray hamna kitu, afu vitu vipo.
Vipo. Mimi nakwambia vipo. Sio bure yule. Mimi mbona watu nawasaidia wengi rafiki yangu.